Je, baada ya kuchaguliwa ulizungumza hata na Baba Levo kumpongeza?
Mimi ndo ni mtu wa kwanza nafikiri kumpigia simu kumpongeza na kumwambia.
Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini kupitia chama cha CCM Kilumbe Shaban Ng'enda, na ambaye alikuwa mshindani mkubwa katika kura za maoni kati yake na Baba Levo, waliopelekea hadi kuzua sintofahamu baada ya Kilumbe Shaban Ng'enda kuibuka mshindi kwenye kura za maoni. Aliketi na waandishi wa habari na kuzungumza mengi, lakini Baba Levo hakukubali ushindi ule kutoka kwa wajumbe. Agasti 23 ametangazwa Baba Levo na kamati kuu ya chama cha CCM kugombea ubunge katika jimbo hilo la Kigoma mjini. Millard Ayo na Ayo TV tumemtafuta Kilumbe Shaban Ng'enda ili tu kufahamu alipokea vipi uteuzi huu wa Baba Levo ambaye alikuwa mshindani wake na ambaye alimshinda katika kura za maoni.
Nimepokea kama sehemu ya mambo ambayo niliyatarajia, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba kwenye chama chetu kura za maoni ni kigezo kimojawapo, lakini wanapofika kwenye vikao vya uchujaji na uteuzi, basi wanazingatia mambo mengine yanayotokana na wakati, eneo, siasa zinazotawala eneo kwa wakati huo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo chama kinaangalia kwa wakati huo. Unajua hiki chama kinakwenda sana na wakati. Kwa hiyo walipofanya uteuzi huo, mimi nimeona chama kimetimiza wajibu wake, na mimi kama mwanachama niliyegombea, na pamoja na kwamba nilipata kura nyingi za maoni, nilikuwa nasubiri uamuzi wa chama, na uamuzi ndio huo uliotolewa jana, na uamuzi huo ni sahihi, na hivi tunajiandaa kwenda kutafuta kura za CCM ziwe nyingi, huyo Baba Levo ashinde, madiwani washinde, na rais wetu ashinde kwa kura za kishindo.
Asante sana. Pasina shaka umesema umepokea vizuri, lakini pia umekipongeza chama kuchagua kulingana na muda.
Ndio.
Unamaanisha kwamba wewe hauna au kwenye muda huu haukupaswa kuwepo?
Nimesema vigezo ni vingi. Sasa wewe umesimama kwenye muda, sasa sijui wenyewe wamezingatia kigezo gani, lakini kwa ujumla chama hiki ni makini, unaona. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kuna mambo kimezingatia. Sasa sipati muda wa kukiuliza chama mmezingatia nini, hapana, ila mimi kwa kuwa bahati nzuri nimekaa kwenye hivyo vikao, mimi nimekuwa mjumbe wa hicho kikao kilichofanya uteuzi kwa miaka 15, nimekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Hicho kikao kilichofanya uteuzi mimi nimekuwa memba wake kwa miaka 15. Kwa hiyo najua utaratibu. Kwa hiyo chama kikishateua tu, sisi wanachama ni kusaluti na tayari kujipanga kwa ajili ya kutafuta ushindi wa chama. Kwa hiyo hakuna kuhoji ilikuwaje, ilikuwaje. Ukiona mtu anahoji hoji ilikuwaje, ana upungufu wa itikadi ya chama.
Asante sana. Lakini baada ya wewe kushinda kupitia kura za wajumbe, kura za maoni iliyoizua tafaruku huko Kigoma mjini, pasina shaka na wewe ukaita waandishi wa habari ukazungumza ya kwako ya moyoni, Baba Levo naye kwa anazungumza yake, lakini sasa hivi unasema kwamba uko tayari kumuunga mkono Baba Levo.
Hayo mambo yote tuliyozungumza wakati ule yalikuwa ni ya wakati ule na yalikuwa na maana kwa wakati ule. La maana sasa hivi ni nani kateuliwa, na tunakwenda kumuunga mkono kila aliyeteuliwa, sio tu Baba Levo peke yake. Kuna wagombea udiwani wameteuliwa huko na walikuwa na ushindani mkubwa, tunaenda kuwaombea kura. Baba Levo ambaye ameteuliwa kuwa mgombea wetu tunamuunga mkono na tunakwenda kumwombea kura, na rais wetu ndo tunataka ashinde kura za kishindo, kuwafunga kilimilimi hawa ambao wanapita pita huko na kuchafua taswira ya kazi kubwa aliyoifanya ya kujenga nchi yetu.
Je, baada ya kuchaguliwa ulizungumza hata na Baba Levo kumpongeza?
Mimi ndo ni mtu wa kwanza nafikiri kumpigia simu kumpongeza na kumwambia tunakwenda Kigoma mimi na yeye. Unaona, bahati nzuri yeye anatangulia leo, lakini na mimi ninakwenda baada ya siku mbili hivi kufanya vikao vya ndani vya chama, kuwaambia wanachama sasa candidate ni wetu ni huyu. Kwa hiyo sasa hivi hakuna cha Kilumbe, hakuna cha Baruani Muhuza, hakuna cha Dr. Sovu, hakuna cha Baba Levo. Sasa hivi tunazungumza CCM.